Naitwa Halima Kopwe, Miss Tanzania 2022, Miss World Tanzania ambaye niliwakilisha kwenye Miss World 2024, na hapa leo nipo kwenye event kubwa sana kumpokea Miss Universe Naisae Yona, Miss Universe Tanzania, ambaye ametoka kuwakilisha nchi yetu kwenye mashindano ya urembo ya Miss Universe 2025. Na furaha sana kwa sababu hapa nikiangalia kwenye hii event naona warembo wengi sana. Tumejumuika kwa pamoja kuongea na Naisae, kumpongeza kwa sababu ameshinda pia award ya The Most Beautiful People 2025. Najua kuna watu wengi wanaweza wakawa hawajui ni award gani, lakini tumekuwa voted as the best people in the world 2025 kupitia Naisae Yona as in Tanzanians. And naweza kusema I'm so happy for today. Kuna kipindi mimi nashinda Miss Tanzania niliulizwa, "What can you say about the beauty industry in Tanzania?" Kwamba imepotea, imekufa. Siku hizi hatusikii Miss Tanzania, siku hizi hatusikii Miss Universe Tanzania, hatusikii hichi, hatusikii kile. Lakini kwa sasa hivi kuna wasichana takribani 10 wameenda kwenye mashindano ya kitaifa mwaka huu. So you can see kwamba mashindano yanarudi. Ni kama vile ambavyo mashindano ya mpira kuna kipindi ilikuwa hatuwezi kushinda kokote, lakini sasa hizi you can see tumepewa hadi award ya watu ambao tume host competition nzuri kwenye mpira, but also right now there's so many beautiful girls ambao wana represent Tanzania to the world. I was one of them and there's so many more. Mimi ni mstaafu, lakini leo nimeona wasichana warembo wadogo wengi sana ambao ndo kwanza wanaanza safari yao ya urembo, na Naisae tumempokea, na kuna wengine pia wanaenda next week to represent Japan, Nigeria and different countries. So I can say tasnia ya urembo imerudi rasmi. Kama mlikuwa mnahisi tumekufa, hapana, ndo kwanza tunaanza.
Usiku huu aliotukutanisha ni Naisae Yona 2025 Miss Universe. Una kipi cha kuzungumza juu yake? Tumeona akipiga hatua mbalimbali, ameenda Thailand, amerudi. Ukiambiwa uzungumze neno moja kwake, ni kipi ungependa kuzungumza juu yake?
Kwanza kabisa ameshinda the most beautiful people. Kama Watanzania we are so proud, lakini pia kama beauty queen, guys, I have been there. Kuna baadhi ya vitu akiwa anaongea ama alivyovifanya watu wa kawaida waweza kaelewa, lakini mimi first hand I know how heavy it is kubeba nchi on your shoulders. Unajaribu kufanya vitu, you're trying like so much hard usiwa let down your entire country. Kwa we are so proud, we are so happy and unajua siku nimekuja kutoka Thailand, alikuja on my welcome ceremony. We had a lot of, we had a chat, we talked a lot and I'm so happy that yani tulivyoviongea vingi, tulivyovizungumza, alivyokuwa ananiuliza, it was for the goodness of industry yetu. Kwa and she's very humble. So we are so happy, we are so proud of you, Naisae, and we'll always be